Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Natumai umepata taarifa juu ya kuondoka kwa kocha wa Simba Patrick Aussems Mbelgiji Uchebe ndani ya klabu hiyo. Muda wowote ule kuanzia sasa linaweza kutokea jambo lolote, lakini picha hiyo ndani ya klabu ya Simba inaweza kuisha, ila inatajwa kwamba kocha huyo kuna sababu nyingi ambazo zimechangia kuondoka kwake, akiwemo kiungo Jonas Mkude. Inataja kuwa Mkude amemponza Aussems kutokana na kocha huyo kuwa na urafiki wa karibu na kiungo huyo kiasi cha kutompa adhabu anapofanya vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vinajirudia mara kwa mara. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo viko ndani ya Simba, Mkude ni moja ya sababu ya kutimuliwa kwa Aussems kutokana na aina ya malezi ambayo kocha huyo alikuwa anampa kiungo huyo. Na kocha huyo amekuwa akimbeba mara kadhaa kiungo huyo wakati ambapo anafanya makosa, na alimwacha bila kumchukulia adhabu yoyote wakati ambao alifanya makosa nidhamu wakati wa safari ya Kagera na Mara, wakati wa mechi dhidi ya Biashara United na Kagera Sukari. Lakini pia hivi karibuni wakati ambao alitimuliwa timu ya taifa katika mechi dhidi ya Equatorial Guinea, alikaa nyumbani na kutokuja katika timu hadi wakati ambao wenzake ambao walikuwa na timu ya taifa waliporudi, naye ndipo akarudi nao. Na hata hivyo mchezaji huyo aliporudi kambini, kocha akataka kumpanga kwenye mechi iliyofuata, lakini viongozi wakagoma na kumwambia anatakiwa akakae jukwaani kwa sababu hakuwa amefanya mazoezi na timu. Lakini pia kumekuwa na makosa mengi ambayo kiungo huyo ameyafanya na bado kocha alimwacha bila kumchukulia hatua zozote zile za kinidhamu licha ya kwamba tayari alikosea, kilisema chanzo mojawapo cha habari ambapo ni moja ya vigogo wa klabu hiyo ya Simba. Alipotafutwa katibu wa Simba Dr. Arnold Kashembe kuzungumzia hilo, yeye amesema kwamba juu ya hilo la adhabu zinazochukuliwa kuna kamati ya maadili ambayo ndiyo inadili na kila kitu, na wao ndio wanatoa maamuzi kwa wachezaji wote ambao wanafanya utovu wa nidhamu. Labda mseme mnataka kwa namna gani tutoe adhabu kwa wachezaji hao. Ilikuwa ni kauli ya katibu wa Simba Dr. Arnold Kashembe akizungumzia sakata la Jonas Mkude na kocha wake Patrick Aussems Uchebe. Ila ndani ya klabu hiyo hiyo ya Simba, wakati akitarajia kuanza kucheza katika kikosi cha kwanza muda wowote kutoka sasa, striker na nahodha wa Simba John Raphael Bocco ameweka wazi kwamba pacha yake na Meddie Kagere itafunga mabao mengi. Bocco amesema hayo licha ya kwamba hadi sasa bado hajacheza hata mechi na Kagere kutokana na kuwa majeruhi. Bocco na Kagere kwa sasa ndio wanatazamiwa kuiongoza safu ya ushambuliaji ya Simba katika michezo ya ligi, ikiwa baada ya kucheza sambamba tangu msimu uliopita. Striker huyo amesema kitu kibaya ni kwamba hadi sasa mimi na Kagere hatujacheza sambamba pamoja tukiwa wawili. Tulicheza msimu uliopita lakini tulikuwa watatu, mimi, Kagere na Okwi. Kwa hiyo ikatunyima nafasi ya kucheza sambamba. Niseme tu wazi kuwa naona kabisa tutasumbua wakati ambao tutacheza pamoja nikitoka katika majeruhi ambayo yamechangia kwa kiwango kikubwa kutocheza hadi sasa katika timu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya John Raphael Bocco, mchezaji huyo wa Simba. Lakini taa nyekundu inamwakia kiungo mchezeshaji wa Simba Clatous Chama, raia wa Zambia, ambapo anaweza kuwa mmoja wa wachezaji ambao watapigwa panga katika dirisha dogo la usajili kutokana na kumezwa na starehe ya jiji la Dar es Salaam, jiji lenye raha na karaha. Inaelezwa kuwa Chama amekuwa na mambo mengi nje ya uwanja ambayo yamesababisha kushindwa kuwa na msaada mkubwa kwa Simba kama ilivyokuwa awali. Chama alitoa Simba msimu uliopita akitokea Power Dynamos ya Zambia, ambapo alikuwa moto na kusaidia timu hiyo kutinga hatua ya robo fainali ya ligi mabingwa Afrika na kutoa ubingwa wa ligi kuu bara. Katika siku za karibuni kiungo huyo ameshuka kiwango, ambapo hata katika mechi ya juzi Jumamosi dhidi ya Ruvu Shooting hakuwepo kikosini. Kwa stori zaidi endelea kutufuatilia nasi tutakujuza masuala mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.